Kwanza kabisa asanteni Wakenya mlijitokeza Kitui County, Mama Charity na waliokuwa mnagombea viti pamoja wakampigia Charity Governor na wale wenzake, lakini zile nyingi zaidi wengine akampigia Senator Kiio na waheshimiwa, akapigiwa wengi. Lakini zile Raila na Kalonzo walipigiwa zilikuwa nyingi zaidi. Mlijitokeza. And I want to agree with you, Charity. We really need, if we are looking ahead, to plan every step. The easiest way to disempower and to disenfranchise a Kenyan is to deny them the national ID. Anza pale Mheshimiwa Ngilu, Mheshimiwa Kivutha Kibwana, and other governors were like-minded. Make sure that every Kenyan youth ambaye anatoka kaunti hizi akifika miaka 18 apatiwe ID, kama apatiwe kuwa na sababu. Na hakuna sababu yoyote. And after that now you can apply those sanctions. Ukitaka kusalimia Charity lazima uende kwake na umuonyeshe ID kama na kura. Kama hakuna utapata sanction. So there are those things that the county will do and the national government must also do. But what national government are we talking about? Na kindu kiemee bau.